Semaji la klabu ya Simba Sports Club, semaji la CAF ametoa kauli bwana mara baada ya ushindi wa Simba siku ya jana ambayo imewezesha timu hiyo kuweza kufikia nafasi na kufikia pointi 9. Of course ilikamata nafasi ya kwanza kwenye kundi, lakini baada ya mechi chache ambayo ilikuwa inaendelea pia baada ya Simba kuwa na mechi, lakini pia kulikuwa kuna mechi nyingine. So baada ya mechi hiyo kukamilika, basi Simba wamekamata nafasi ya pili kwenye kundi hilo. Sio mbaya kwa sababu tayari Simba wako kileleni kwenye ligi ya NBC, lakini pia kwenye kundi lao wana alama nyingi tu za kutosha, ambapo iwapo kaja kushinda michezo ambayo imesalia, basi wanaweza kuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuelekea katika robo finali. Sasa semaji la Simba sasa hivi amekuja na hili ni dongo moja kwa moja mara baada ya watu wengi kuanza kusema kwamba okay, sasa hivi mnalingana magoli na Yanga na nini, pamoja na kwamba mko juu pale kileleni, lakini mnatofautiana pointi moja tu. Maneno yamekuwa mengi, lakini sasa semaji amekuja na hii kauli ambayo ameandika asubuhi ya leo kabisa kwenye page yake ya Instagram na kusema kwamba bwana, kwenye ligi ya mabingwa Simba Sports Club hatujawahi kucheza mechi 4 tukawa na pointi 4, msijilinganishe na sisi. Hili ni dongo moja kwa moja kwenye klabu ya Yanga ambao mwanzoni of course hawakuanza vizuri na ilikuwa ni wakati mgumu sana kwao, lakini sasa hivi wanaenda vizuri na mambo yamekuwa upande wao, naweza kusema hivyo. Sasa semaji ametoa ile dongo leo asubuhi, na ukiangalia mashabiki nao kila mtu amekuja na namna yake, lakini sio mbaya kwa sababu wengi wanaenda kuangalia ligi ya NBC mambo yatakavyokuwa sasa hivi. Yanga pia wamerudi kwenye ile kasi yao, wanatoka kuchapa watu 4, wameenda vizuri sana sana sana. So kichapo cha mwisho wametoka kutembeza 5 kama kawaida yao, kiasi cha semaji la Yanga pia kusema kwamba sasa mnara umerudi na vitu kama hivyo hapo. So nitaendelea kupa hapa updates mbalimbali ambazo zinaendelea, hakikisha tunakuwa hapa.